Maafisa wa DCI wamenasa magunia ya sukari hatari ambayo ilikuwa imepotea kwenye bohari la Thika. Runinga Citizen sasa imethibitisha kuwa sukari hiyo imenaswa katika mtaa wa Eastleigh jijini Nairobi na tayari ilikuwa imeuziwa maduka kadhaa ya rejareja. Na kama anavyoarifu Stephen Letoo ni kwamba maafisa wa DCI sasa wanahofia kuwa huenda tayari baadhi ya Wakenya wameuziwa sukari hiyo bila kujua.
Maafisa wa DCI ambao wamekuwa wakivalia njuga suala la kufuata sukari hatari iliyotoweka mjini Thika hatimaye wamepata nyayo za sukari hiyo katika mtaa wa Eastleigh jijini Nairobi. Makachero hao ambao wamekuwa wakifuata nyayo hizo tangu kupotea kwa sukari hiyo eneo la Makongeni Thika, bado hawajathibitisha kiasi cha sukari ambacho wamenasa kati ya magunia 20,000 ya kilo 50 yaliyotoweka kwa njia ya kutatanisha. Afisa wa DCI sasa wanatumia duka hilo lililoko mtaani Eastleigh kupata taarifa zaidi kuhusu ni maduka yapi ya rejareja ambayo tayari yameuziwa sukari hiyo hatari. Siku mbili tangu runinga ya Citizen kufichua sakata hii, maafisa 27 wa vitengo mbalimbali ikiwemo KEBS na KRA walisimamishwa kazi. Afisi za DCI zimepokea faili za washukiwa hao kutoka kwa afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma. Faili hizo zikimpa DCI ruhusa ya kuwafikisha wote hao mahakamani kujibu mashtaka ya utumizi mbaya wa afisi zao, kuhatarisha afya ya wananchi pamoja na utepetevu kazini, hali iliyopelekea sukari hatari kuingia mikononi mwa walaghai. Kati ya wale watakaofikishwa mahakamani siku ya Jumatatu ni pamoja na aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa KEBS Luteni Kanali Bernard Njiraini, Geoffrey Murira, Joseph Kahura wa KRA, Mwanja Masinde wa KRA pamoja na maafisa wengine. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.